Kwa mchezo wa leo wachezaji wengi ambao wamekuwa wapate nafasi wameweza kucheza na wakaipa timu matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa Simba nadhani kama ambavyo wataishi kwenye kile walichonacho, inawezekana wakavuna alama nyingi sana na kujikuta wanatoa ushindani mzuri kuliko ambavyo watatamani kujifananisha na Young Africans ambaye ana muda mrefu kwenye ligi na wachezaji wengi ambao wana uzoefu mkubwa.
Mukwala anafeli wapi? Maana tumeona nafasi nyingi anapata lakini anapoteza. Kuna Simba, kuna baadhi yao wanataka Mukwala ashinde goli, ni striker zake kufunga sio kutengeneza pekee. Anafeli wapi Mukwala?
Unaweza ukasema anafeli si kwa yeye tu. Unavyozungumza hivi sasa kwenye hizi timu mbili ama tatu kubwa hazina striker ambaye anaongoza kwa magoli. Maanake unagundua hili ni tatizo ambalo lipo kwa timu zote. Na namna ambavyo anacheza Steven Desse Mukwala ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonyesha ile hali ya kutaka kufunga, lakini wakati mwingine mazingira ambayo anakumbana nayo ndani ya uwanja inawezekana anamfanya asishinde. Ukiangalia kwa mechi ya leo amecheza kwa nidhamu kubwa sana, amefanya movement nzuri kwenye eneo lake, ametengeneza assist ya kumwassist Jean Charles Ahoua. Kwa unaona ni mchezaji ambaye of course anatamani kufunga, lakini namna ambavyo anaweza kuanza kufunga ndio kitu ambacho mnapaswa kuwa na subira, kwa sababu si kila kitu kinatokea kwa miujiza. Kwanza lazima mchezaji mwenyewe akubaliane kwamba wakati wangu wa kufunga bado, tuanze kumpokea na namna ambavyo anacheza atafunga tu, kwa sababu naamini Steven Desse Mukwala ni miongoni mwa mastriker ambao kwa Simba walikuwa wanawahitaji. Ukiangalia anaitwa kwenye timu ya timu yake, lakini katika mechi ambazo amecheza pale Uganda 18 alifanikiwa kufunga magoli 14. Kwa hiyo unaona ni striker wa aina gani? Inawezekana mazingira ya kimchezo kwa hapa Tanzania ndo bado anamsumbua, ama kama kuna mtu amechukua viatu vyake basi anapaswa kuvirejesha, kwa sababu anacheza, anafanya kila kitu vizuri, lakini kinachobaki ni kuweka mpira wavuni. Lakini wakati mwingine unaweza ukasema ni pressure ambayo aliingia nayo. Matarajio makubwa wakati mwingine kwa mchezaji yanamfanya abebe pressure kubwa ambayo anaweza kushindwa kuhimili. Tumeona amekuja Skudu Makudubela kina Augustine Hopo akija na matarajio makubwa, lakini baadaye tukaona namna ambavyo walistruggle kuweza kudhibitisha kile walichonacho. Lakini wamekuja kina Ateba ambao walikuwa wanakataliwa, yani kile ambacho alikuwa anakifanya akiwa timu aliyotoka, kwa maana hakuwa na magoli mengi sana, lakini alikuwa anaongoza kwa assist. Wengi wakaona kwamba si mchezaji ambaye anapaswa kucheza kwenye timu kama Simba, lakini mwishoni akaweza kubeba zile kama changamoto, tunaona anafanya vizuri. Kwa mimi nadhani ni mchezaji ambaye anahitaji muda kama ambavyo wengi wanahitaji muda, kwa sababu si kila mchezaji ambaye unamsajili kwa wakati huu anaweza akaingia kwenye mfumo moja kwa moja.
Simba dhidi ya Yanga, Simba dhidi ya Tanzania Prison, lakini leo Simba dhidi ya Namungo. Tofauti yake iko wapi? Au kuna kitu kimeongezeka ndani ya Simba?
Kama ambavyo nimesema, Simba kama wataishi kwenye maisha ya aina ya wachezaji walionao, wataishi kulingana na wachezaji walionao, inawezekana wakafanya vizuri sana kuliko ambavyo watajiweka pressure ya kujifananisha na Young Africans ambaye ana wachezaji wengi sana kwenye wenye ubora wa kulingana, lakini pia wengi wao wana muda mrefu sana kwenye ligi ya NBC Premier League kuliko Simba ambao wengi wao, kwa mfano kama mechi za ugenini, kwa maana mikoani, Simba wengi wao wachezaji wamecheza ni mara yao ya pili ile mechi ya juzi. Kwa hiyo unaona Simba kama wataishi kwenye aina ya wachezaji walionao, wataishi wao kama wao, inawezekana wakawa na timu nzuri sana kuliko ambavyo watatamani kujilinganisha na Young Africans. Kwangu mimi nadhani hakuna mabadiliko makubwa sana ukizingatia Young Africans ni mpinzani ambaye alikuwa ana kila kitu cha kumfanya huenda aibuke na matokeo kama ambavyo imekuwa, lakini kwa changamoto ambayo alitoa Simba unaweza kumpongeza na aina ya wachezaji alionao. Hakuna kilichobadilika, kilichobadilika ni wapinzani ambao wamecheza nao. Amecheza na hizi timu mbili kama Namungo leo ni timu ambayo kwa Simba inaingia kama underdog, lakini unaposema Yanga na
Lakini alikuwa